Maelezo kuhusu mafunzo ya mfumo wa taarifa za jiografia, yaani Geographical Information System, kwa wajumbe wa timu za afya ngazi ya halmashauri na mkoa Tanzania. Utangulizi. Mfumo wa taarifa za kijiografia, yaani Geographical Information System, ni teknolojia nzuri ambao hutusaidia kuchambua, kuchakata na kuonyesha taarifa mbalimbali za afya na magonjwa kwenye ramani. Kwa kutambua uwezo huu wa GIS, Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR iliona ni vyema kuendesha mafunzo haya ya GIS kwa watumishi wa afya ngazi za mkoa na halmashauri ili waweze kuwasilisha taarifa au takwimu zao kwa njia ya ramani. Lengo la mafunzo. Dhumuni la mafunzo ya GIS ni kuwapatia ujuzi wa msingi wa timu wajumbe wa timu za afya mkoa na wilaya, na hii inalenga kuwawezesha watumishi hawa kuweza kutumia teknolojia hii kuwasilisha takwimu mbalimbali za afya kwa njia ya ramani na pia kuzitumia katika utekelezaji wa majukumu yao. Namna mafunzo yanavyofanyika. Mafunzo yanafanyika darasani kwa kutumia dhana shirikishi ya kufundishia na kujifunzia kwa utoaji wa elimu kwa watu wazima, ikiwemo uwasilishaji wa mada, kuonyesha kwa vitendo, yani demonstration na mijadala. Ili kuwezesha ufundishaji na kujifunza kwa urahisi, wakufunzi na wanafunzi wanatumia visaidizi yani guides maalum. Hivi vimeandaliwa na kuchapishwa rasmi kwa mafunzo haya. Pia zimeandaliwa video maalum zenye mada zinazofundishwa darasani ambapo kila mwanafunzi anapatiwa ili aweze kuvitumia kufanya marejeo wakati wowote, na hii ni kumwezesha kupata uelewa mzuri zaidi. Na wataalamu hawa wa GIS kutoka NIMR huendelea kutoa msaada wa kitaalamu kwa waliopata mafunzo wakati na baada ya muda wa mafunzo ili kuwawezesha waweze kutumia elimu hii au ujuzi huu ipasavyo wakati wa uandaaji, usimamizi na kutathmini utekelezaji wa shughuli za afya katika mikoa na wilaya. Matarajio ya mafunzo. Baada ya mafunzo haya, washiriki wanatarajiwa kuwa na uwezo wa kutumia teknolojia GIS katika kuboresha utendaji kazi na pia kufanya maamuzi kwa kuzingatia ushahidi wa takwimu na hivyo kuboresha huduma za afya katika wilaya na mikoa hapa nchini. Video hizi za mafunzo zinapatikana hapa. Na mwisho kabisa tunapenda kutoa shukrani zetu kwa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR kwa kufanikisha kazi hii. Tunapenda kutoa shukrani zetu kwa Center for Disease Control CDC kwa kutoa ushauri na rasilimali fedha. Lakini pia tunapenda kuishukuru Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kuruhusu taarifa mbalimbali kuweza kutumika kwenye mafunzo. Asante.